Kwa majina naitwa Emmanuel, natokea Olmatejo A.
Amen. Kuna bie? Amen.
Ipo B mama.
Amina mwanangu. Ehe.
Mimi na familia yangu ni watoto wa hema la makimbilio.
Piga makofi, mshangilie Yesu.
Nina shuhuda mbili.
Amen.
Shuhuda ya kwanza ni favor. Nikisema favor, inawezekana yapo mambo mengi Mungu amenitendea, lakini nitajaribu kufupisha kwa sababu ya muda.
Ndio.
Naona kuna wenzangu wanahitaji kushuhudia pia. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu baada ya kuhudhuria hapa mara kadhaa. Mwanzoni mwa mwezi wa pili mke wangu alipoteza simu, aliibiwa simu, jambo ambalo kidogo lilituumiza. Najua tena ni kuanza mwaka unaanza sasa. Kupoteza simu maana yake ni kwamba tunahitajika kununua simu nyingine. Sasa kwa imani roho ilituma, lakini tuliendelea kumwamini Mungu, tumemwomba Mungu. Sasa kuna wiki zilifuata za mfululizo, kulikuwa kuna somo la kufutiwa alama mbaya, kulikuwa kuna kuondoa harufu mbaya. Sasa ile Jumapili ya kuhitimisha tukachukua zile perfume tulizotumiwa zilizoombewa kwenda nyumbani, basi tukatumia wote. Baada ya muda mfupi Mungu akatujibu kwa favor ya kununua simu mbili tena za kisasa.
Piga makofi. Simu za maana.
Mungu alituinulia mtu kwa sababu sisi wenyewe tuliona kukosana kwenye mawasiliano, tukatafuta simu tu ya temporary, simu ndogo hizi wanaziita mulika mwizi, simu ya tochi.
Torch.
Lakini baada ya harufu mbaya kuisha, Mungu akatunyanyulia mtu akatununulia simu aina mbili, moja ni iPhone Pro Max na nyingine ni Google Pixel 7 Pro.
Piga kelele kwa Yesu. Hapo naongelea mambo ya milioni 4 hapo. Hebu piga makofi vizuri. Shangilia Yesu vizuri. Favor. Hebu pokea favor na wewe. Maana mwingine anasema si simu ni simu. Wewe simu sio simu. Kuna simu na kuna kiongeleo. Hebu muulize jirani yako, wewe una kiongeleo au una simu?
Wewe una kiongeleo au simu?
Kwa hiyo tuache wenye simu. Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu. Favor.
Nilitaka kuifafanua kidogo kwamba unaweza kufikiri kwamba aliyenunua simu labda kwa sababu ni mdogo wake mke wangu. Sasa unaweza ukafikiri kwa sababu ni ndugu yake labda alipaswa kununua tu. Tunachokiamini ni kwamba ana watu wengi alipaswa kuwanunulia na hatujui ni kwa nini sisi tena akatujibu dabo.
Kweli.
Sasa sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo ndio maana inabidi nishuhudie Mungu wa madhabahu ya makimbilio.
Piga makofi mazuri. Sio kawaida. Mwambie mwenzako sio kawaida.
Sio kawaida.
Harufu mbaya ikiondoka,
Harufu mbaya ikiondoka, Mambo yanabadilika.
mambo yanabadilika. Ndio maana nikikwambia njoo na perfume, njoo na tunda, njoo na mafuta, njoo na chumvi. Usianze kusema oh, sijui unajua kule kwetu na tulifundishwaga, utashoia. Wewe njoo na sasa hebu una perfume kapuliza, kanunuliwa masimu ya milioni 4. Hapo tunaongea mambo ya milioni 4 hapo. Tena 5 kasoro. Hebu mshangilie Yesu vizuri. Amen mwanangu.
Amen. Kwa hiyo kwa nabii, kwa hicho alichokizungumza ni utii na maelekezo. Kwa kukazia hapo tu.
Amen.
Ushuhuda wa pili, Jumapili iliyopita kuna mtu alishuhudia wadudu kama panya, mende na mijusi kuondoka nyumbani kwake. Sasa mtumishi, katikati ya shuhuda, mtumishi akauliza kuna mtu bado anasumbuliwa na hawa wadudu nyumbani? Basi tukasimama wachache. Kwa hivyo nafikiri ni kesho yake au baada ya siku mbili tulianza kushuhudia kuona wale panya sio wamekimbia tu, tulikuta nje wamekufa.
Jesus.
Wamekufa kabisa.
Piga makofi. Wamekufa kabisa.
Wamekufa Wanaendelea kuisha, yani wanapotea wote pamoja na mijusi.
Walikuwa wengi.
Walikuwa wametusumbua inakaribia mwaka sasa. Sisi wenyewe tulidhani labda kuwawekea sumu au kumleta paka ni suluhisho,
Mkaleta paka.
lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunaona ni panya tu wa kawaida, lakini baada ya kujifunza na kutii maelekezo tunadhani hawakuwa panya wa kawaida, kwa sababu wamekufa na wengine wanaendelea kutoweka wenyewe.
Hebu mshangilie Yesu vizuri. Hebu mshangilie Yesu vizuri. Na niliposema simameni ambao mna wadudu ndani, na wewe ulisimama.
Nilisimama wakati ule ule kwa sababu walikuwepo na wananisumbua.
Nikasema nawafukuza.
Ukasema unawafukuza huko huko waliko.
Haya, na wewe simama, simama niwafukuze. Nani wana mende kwake? Panya zisizoisha. Simama, simama haraka. Simama haraka niwafukuze. Una nani tena? Simama. Yes, una mende, una panya wasio, unatoka unaingia, wanaiba na pesa. Anyosha mkono juu. Anawafukuza nawe kwako. Hivyo tu. Amen. Piga makofi.
Kwa kuhitimisha, namshukuru Mungu sana wa hema la makimbilio.
Amen mwanangu.
Tumeona matendo yake makuu, na kupitia shuhuda hizi nitakapokuja tena mbele kushuhudia hapa, na uhakika hii ardhi itatetemeka.
Amen. Hebu mshangilie Yesu. Kwa kweli tutashake, lakini tusije tukaangukiwa na vitu, lakini kutatetemeka. Amen.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Jesus. Jesus mama.
He's my everything mwanangu.
Jesus. Siku ya kwanza tu mama kanionekania. Nilikuja na mwanangu Junior. Huyu ni mtoto wangu wa mwisho.
Kitinda mimba huyo.
Junior. Baada ya kuja naye na hapo hapo mama akamuonekania pia kijana wangu kwa habari ya kutoroka shule. Nikajua huyu ni Bwana. Basi mama akatuombea, ninajua neno la Bwana halianguki, linatenda kazi. Amen.
Amen.
Baada ya hapo, baadaye nafikiri Jumapili kama tatu zilizopita, mama tena alionekania kwa mara nyingine. Akaninyanyua, akaniambia simama hapa, akaniangalia, akaniambia mambo yako yamekwisha.
Amen. Piga makofi kwa Yesu.
Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu najua neno la Bwana kupitia kinywa cha nabii analotamka ni kweli na amina.
Amen.
Nikajua kwamba sasa kilichobaki ni mimi kulitendea kazi. Hilo ndilo lilobaki.
Kweli.
Nikaendelea kumshukuru Mungu na kushangilia. Lakini shetani akaona moyo wangu umefurahi na kushangilia sana. Ijumaa iliyopita mtoto wangu huyu, mtanisamehe na machozi ya karibu.
Na anavyompenda kitinda mimba wake. Lazima alie. Amen mwanangu. Jikaze, jikaze.
Ijumaa iliyopita huyu amekuwa ni wa kupelekwa shule. Sio kwamba hajui shule. Ukimwachia gepo tu hayupo.
Anaondoka.
Mama yake amke asubuhi ampeleke shule. Hata nikiwa safarini imekuwa ni shughuli ya mwaka mzima.
Changamoto.
Imekuwa ni changamoto. Na wakati mwingine tunalazimika nikiwa nyumbani nalazimika kutuamshane na mama kupeana zamu. Tumeshamwamsha, funga hilo grili. Ukisikia mtu ameligusa tu, nani? Unawahi kuangalia ni nani amefungua grili.
Ni Junior anakimbia Junior.
Maana akilipatia mwanya tu hayupo, ametoweka.
Ametoweka.
Basi ikawa ni hivyo, mama anampeleka shule, anampeleka shule. Na nikaingia kabla sijamsaidia mama kumpokea kumpeleka shule, siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita ameamka vizuri, amevaa. Maana kuvaa yake ni lazima mama amkague amevaa nguo ngapi. Akivaa tracksuit na singlet, siku hiyo ni ya kutoroka. Kwa hiyo inabidi akaguliwe, vaa chupi tu na suruali
Ya shule
na shati tu basi. Vua, vua, magini kelele hapo ndani mamake, vua baba Kevin, mtoto hataki kuvua, hataki kuvua hizi nguo amevaa, amejijarabia. Hiyo mpira, yani imekuwa ni shughuli.
Junior anapelekesha watu ndani.
No. Basi akitoroka ni mimi na mama tukulaumiana.
Unaona sasa? Unaona sasa? Wewe umekuwa mzembe. Imekuwa yani imekuwa anatushughulisha kwa kweli. Nikamwambia Mungu, najua hata hili litapita.
Mhm.
Ilipofika Ijumaa, Junior ameshavaa, mamake akarudi kuvaa. Yuko pale chumbani kwenye dressing table ile anavaa. Unajua tena kina mama, mara nguo hii sijui imekaaje, sijui nini, ninyanyue hiki kitambaa hiki nifanye nini.
Mm.
Nikamwambia mama, unafanya nini?
Mpaka atoke ndani. Mm.
Si muaishe. Akaniambia, he baba niache, sitaki kelele zako. Kwani akienda kuchapwa nachapwa mimi?
Ehe.
Akamaliza akatoka. Kutoka anarudi anakimbia. Baba yule mtoto hayupo.
Ametoweka.
Kweli nililia.
Mm.
Nikamuuliza Mungu, hii ni nini tena?
Mm.
Naona. Akatoka geti hili na mimi nikatoka geti hili. Tafuta mtoto hayupo.
Mm-mm.
Kutwa nzima tukasema labda atarudi. Piga simu shuleni, hajaenda.
Mm.
Imefika usiku, mnafunga geti, mtoto hayupo.
Mm.
Nimezunguka kwenye nyumba zinazojengwa, magari mabovu kila mahali, mpaka nakutana na polisi jamii huko mtaani. Jamani, atakayemuona amrudishe. Tukalala. Nikisikia mbwa ameweka, mimi nje. Kwa sababu kuna tukio juzi tu, mtakuwa mnakumbuka, waliuawa vijana watatu wa form 3 huko Sinoni, nafikiri mlisikia kwamba ni wezi.
Mm. Mm. Mm.
Nasema mtoto wangu amemuua.
Mm-mm.
Basi tumeishi kwa mateso hayo.
Mm.
Jumamosi inafika Jumapili, nikamwandikia mama message, mama Nabii, nikamwambia mtoto wangu haonekani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili namwandikia message, mama, mtoto wetu haonekani, tumemtafuta sana.
Mm. Mm.
Mama akanijibu, hapo nakuja kanisani, akanijibu usiogope, yuko sehemu salama, atarudi.
Mm. Mm.
Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nikaja kanisani. Kama mliniona nilikuja na pikipiki. Pikipiki ile naendesha kwa ajili ya kumtafuta mji mzima.
Mm-mm.
Anapenda sana basketball. Nimezunguka viwanja vyote, Sinoni, Soweto, wapi, kila mahali, Ngarenaro, kila mahali.
Hamna.
Hakuna.
Mm.
Jumamosi, Jumapili hiyo usiku jioni anampigia mama yake. Maana anakutana na mtu yote tu anamwambia naomba simu.
Baada ya neno la nabii usiogope, yuko salama.
Baada ya neno la nabii
Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu.
akampigia mama yake.
Mhm.
Mama, utanisamehe? Akamwambia nakusamehe mwanangu. Rudi mwanangu. Yes, hivi na hivi. Hata je baba atanipiga? Hakupigi mwanangu, ameshasema hakupigi. Je brother, hakupigi sijui nini. Ana kaka yake Kelvin ni mkorofi. Alimpiga sana.
Anamchapua.
Basi akaidiwa hivyo, lakini bado hakuja.
Hakuja nyumbani.
Hakuja.
Mhm.
Tukakaa Jumapili, Jumatatu hatujui mtoto yuko wapi.
Mm. Mm. Mm.
Jumanne kuna kaka yake mkubwa anaendesha gari la Tuazi pale Majengo, akamuona akiwa anaingia kwenye supermarket panaitwaje ile jengo?
Mhm.
Ni mall sijui.
Pale Imolo. Mm.
Akamuona.
Mhm.
Kosa alilofanya ni kumuita Junior. Hiyo riadha sio ya kawaida. Mcheza basketball utamweza wapi?
Akakimbia.
Mbio. Akanipigia saa hiyo hiyo kaka yake. Nimemuona Junior hapa Majengo. Nikawasha pikipiki, nilikuwa Ngarenaro. Nimefika Majengo, tumezunguka, tumeenda kule kwa milionea nani yule marehemu. Zunguka mpaka kule, nikapanda majengo ya juu na pikipiki, wapi hakuna Junior. Nikahangaika, nikaja Ngarenaro, nikaambiwa jana alikuwepo hapa kwenye basket. Jana jamani mbona hamjamshika na nimeeleza. Kwanza nilipoeleza pale wananiuliza ni nani, nawaambia ni Junior, hawamjui Junior.
Mhm.
Ndio baadaye anakuja dada mmoja ni rafiki yake, ananiambia, anawaambia wenzake, anamuulizia nani? Flyboy.
Fly.
Yaani mtoto wangu anaitwa Flyboy.
Kasha jipa nickname.
Kwamba kwenye ile mchezo kwa ajili ya kucheza kwake basket anaruka sana, wanamuita Flyboy.
Fly.
Nikamwambia jamani, mkimpata namwahidi sitampiga tena.